Ningeongezea tu kwa sababu ya kutambua thamani ya washabiki wetu, kama alivyosema, maeneo yale yanayozunguka uwanja, yani kwa maana ya National Stadium, kwa maana Benjamin Mkapa Stadium, hawaruhusu kuuza tiketi siku ya mchezo, na tunajua washabiki wetu 90% mpaka 95% hupenda kununua tiketi siku ya mchezo. Sijijua hii tunajaribu sana kuifuta, lakini inaleta ugumu sasa, na hatuwezi kuifuta kwa haraka hivyo, kitu ambacho kimejengeka kwa mazoea ya miaka mingi. Kwa hiyo tumeonelea pale klabu ya Simba Msimbazi na uwanja wa Karume TFF, siku ya mchezo wenyewe Jumamosi, tiketi zitauzwa mwisho saa 6 kamili mchana. Yaani CAF wamekataza kabisa kuuza tiketi maeneo ya jirani na uwanja. Kwa hiyo tumeleta mbali zaidi, wilaya nyingine zaidi, wilaya ya Ilala kwa maana ya Karume na TFF. Lakini tunasisitiza pamoja na kutoa hiyo fursa, watu 10,000 ni watu wachache sana. Hatutarajii kuona mpaka Jumamosi kwamba bado kuna watu wanahangaika tiketi. Tunaamini kupitia vituo ambavyo tutavitangaza kupitia akaunti zetu za social media na taarifa nyingine, watu wanunue tiketi kwa haraka kupitia mitandaoni na kwenye hivyo vituo. Rabi nadhani immediately baada ya press hii ataweka hizo centers ambazo tutanunua tickets zetu. Kwa hiyo naomba washabiki wetu kwa idadi hiyo ya watu 10,000 wajitahidi kununua kupitia simu za mikononi na vituo ambavyo tutavitangaza. Viingilio tutaweka kwa watu 8,000 wa mzunguko shilingi 10,000. Kama alivyosisitiza CEO, zile ngazi 5 za kwanza haziruhusiwi kukaa mtu. Shilingi 10,000 tutaweka. Lakini kuna tickets nyingine zitakuwa kwa ajili ya VIP B shilingi 25,000 na VIP A shilingi 40,000. Kwa sababu ya udharura wenyewe hakutakuwa na tickets za platinum this time. Kwa hiyo ningewaomba sana washabiki wetu wanunue tickets mapema kwa shilingi 10,000 mzunguko. Nafasi ziko za shilingi 10,000 ni 8,000 tu. 8,000. Kwa hiyo ukinunua leo haraka au kesho kabla ya Jumamosi utakuwa umejisaidia mwenyewe. Na hoja hapa ni kwamba baadaye zisianze simu, tiketi zimeisha, kuna msongamano Karume, kuna hiki. Nafasi ipo leo na kesho kununua tiketi kupitia mitandao ya kijamii kama tutakavyoweka vituo vyetu pamoja na simu mkononi. Lakini la pili, hii ni vita, sio mechi ya mchezo mchezo. Hesabu zinasema lazima tupate matokeo Dar es Salaam. Yaani hatuna choice isipokuwa kupata matokeo Dar es Salaam. Najua mechi imekuja katika kipindi kigumu cha msiba, na ndio maana umeona amsha amsha yetu imekuwa inafanywa kwa standard ya ukubwa wa msiba tulionao, lakini bado tuna mechi ngumu kweli kweli kwetu washabiki wa Tanzania, lakini na kwa wachezaji na benchi la ufundi. Wana Simba, hii ni do or die season 2, ndio theme yetu, ndio kauli mbiu yetu, do or die season 2. Do or die season 1 ilikuwa versus Vita Club mwaka 2019. Sasa hii ni do or die, lakini ni season 2. We can do it. Kama nchi, wachezaji, washabiki wataamua kutuombea, kufanya kazi uwanjani, lakini na kutushangilia. Watu 10,000 sio watu kidogo jamani. Mechi na Merreikh tulikuwa na washabiki 30 ndio ambao kile kikundi cha washabiki. Jumla tulikuwa watu 200, lakini kazi walioifanya ilikuwa kubwa sana.
Sasa tunatarajia watu 10,000 hawa wataisupport sana Simba uwanjani. Tunahitaji kushinda, hatuhitaji draw. Kama watu wengi wanavyotupa hesabu kwamba Simba draw tu isha qualify. Sisi kwetu ni ushindi. Tunataka tu sio tufuzu, sisi tunataka tuongoze group. Faida ya kuongoza group, unakutana na mshindi wa pili wa makundi mengine. Ukiwa mshindi wa pili wa kundi lako, unakutana na mshindi wa kwanza wa kundi lile, ambapo katika hesabu tulizonazo za kufikia target ya semifinal ni vizuri tukawa mshindi wa kwanza wa group yetu. Kwa hiyo ni do or die season 2, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tunaweza tukapata matokeo mazuri. Na lingine la mwisho, nimekuja na basi hapa, alikuwa ananipa hali ya wachezaji, hali ya camp. Wachezaji Chama, Miquissone na Bwalya washaingia Dar es Salaam. Meddie Kagere anaingia jioni ya leo, na mchezaji wa mwisho atakayeripoti ni Joash Onyango ambaye atafika siku ya leo. Wachezaji wengine wote wako katika hali nzuri na wako tayari kambini. Hatuna majeruhi so far, hatuna mgonjwa wa corona kama baadhi ya vyombo vilivyoona vimeandika kuhusu baadhi ya wachezaji wetu, hatuna. Na wachezaji wetu wataendelea kupima kadri kanuni na taratibu za CAF zilivyoandikwa, na tunaamini inshallah mpaka Jumamosi hatutakuwa na mchezaji yote ambaye atakuwa ameathirika na ugonjwa wa corona. Baada ya hapo, baada ya mechi inshallah Mungu akitujalia, Jumanne mchana panapo uhai na majaliwa, timu itasafiri kuelekea Cairo kupitia Dubai kwa ndege ya Emirates. Tutaondoka hapa tarehe 6 na tutarejea immediately baada ya mechi ya mwisho kule Cairo. Kwa hiyo kama kuna maswali yoyote, kama kwa CEO au kwangu, yanayohusiana na mwelekeo wa mchezo huu, narudia, kama kuna maswali yoyote kwa CEO au kwangu yanayohusiana na mchezo huu, karibuni. Asanteni. Na Vita Club wanaingia leo jioni. Vita Club wanaingia leo jioni. Waamuzi wameshafika. Matchcom naye alikuwa Zanzibar mpaka asubuhi, nadhani atakuwa kishafika. Kwa hiyo Vita Club wataingia leo jioni, na bila shaka kama taratibu za CAF zinavyoelekeza, kesho kutakuwa na press ya coaches na captains wa timu zote mbili. Tutataarifu wapi itafanyika hiyo press ya kesho. Kwa Vita Club wao wanawasili leo jioni. Naam.
Swali kwa Barbara. Niliingia mechi ya Simba na Ahly kama mshabiki, siku kufanya kazi ya kuandika. Kulikuwa na matangazo yanatolewa kwamba watu wakae, unaruka kiti kimoja alafu kiti kinachofuata ndio unakaa. Lakini kusema kweli, kwa jinsi mpira ulivyokuwa ukichezwa, hiyo habari ilisahaulika kwa sababu unajua tena mihemko. Sasa naona hiyo hata hiyo ya viti vitano, labda naomba muongeze askari mle kwenye, lakini nao wasio washangiliaji, kwa sababu askari nao wakija kuwa washangiliaji tutakuja kupata penalty tena nyingine. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, naomba muongeze askari wa kuhakikisha kwamba kweli viti vitatu alafu cha nne anakaa mtu iheshimiwe.
Ndio, asante kwa swali nzuri au suggestion. Mi naona kwamba tumeshakaa na watu wa TFF na utofauti wa mechi ya Al Ahly na mechi hii ni kwamba tutaweka tape na idadi ya stewards watakuwa humo ndani wataongezeka more than triple or four times, na kazi yao itakuwa number one, zingatia COVID protocols za humo ndani na zimeandikwa. Unajua kuna idadi ya masharti yako specific kwa ajili ya TFF na watu wa uwanja, na sio jukumu langu kuanza kuyatangazia hapa kwenye press, kwa ajili kitu tumeisimamia. Tunajua ni ngumu kwa sababu kila mtu anataka kuangalia mpira, na unapokuja na familia unakaa karibu, unajadiliana, hii kitu itafatiwa, utaweka, utaona red tape. Cha muhimu kila mtu abebe kama jukumu lake.
Ukiwa mshabiki unakuja na watoto wako, familia, lazima uone kwamba hapa nikikosea mimi mwenyewe naangusha nchi, siangushi Simba, nchi. One mistake, no more fans. Kosa moja tu, Tanzania haitaruhusiwa kuwa na mashabiki, sio Simba. So kila mmoja humu ndani tuna jukumu la kuzingatia masharti ya CAF. Asante sana.
Yani ni kwamba hatuwezi kuingia katika mioyo ya watu, lakini lazima klabu ya Simba ifanye jitihada kweli kweli tena za kuhakikisha kwamba hayo masharti waliotupa CAF yanatekelezeka na yanatekelezwa. Baba ameirudia hapa, hii ni nchi, tunapokwenda pale tukiharibikiwa, maana yake hatutaruhusiwa tena kupata hao washabiki 10,000. Kwa hiyo lazima na sisi wenyewe na Simba wa Tanzania tujitahidi kutekeleza hizo protocol za COVID ambazo wametupa CAF. Question.
Ya, mimi naitwa Msuya. Swali langu la kwanza natokea blogu ya Habari Mseto.
Msuya anatokea wapi?
Swali langu la kwanza nilikuwa nataka kufahamu. Kwanza actually nilikuwa napenda kupendekeza tu mahesabu kwa capacity ya uwanja. Unaweza kufanya 1 vitano viwe plain alafu watu sita. Inawezekana kwa nimejaribu kufanya mahesabu hapo. Kwa hiyo ya data kwa maana ukubwa wa uwanja. Lakini nilikuwa nataka kufahamu hili la tiketi ya watu 10,000. Haji amesema unaweza kununua kupitia simu na ni kipi kutakuwa na mfumo ambao utakuwa na respond kwamba sasa tumeshafika 8,000 haturuhusi kununua, au isije ikawa ni watu wanakuzoea tu wananunua alafu baadaye wanaambiwa uwanjani pole 8,000 imeshafika. Lakini kingine pale uwanjani mtazingatiaje hili kwamba wanaingia watu 8,000 kwa maana ya uhesabuji wa mtu mmoja mmoja, kutakuwa na hiyo mitaratibu utakaozingatiwa hivyo ili kuepuka kutokuzidi. Lakini labda mwisho, Haji, umezungumzia wachezaji wengine wanakuja ya usiku, labda unaweza kuwasaidia Watanzania kwamba kwa kocha ambaye amekuwa na wachezaji wengine karibia 20 kwa tangia msimamo wa michezo baada ya ile Merek, alafu wengine wanakuja usiku, wanaweza kumfiti kwenye mfumo wa sababu unamzungumzia Onyango ambaye kwa sisi wa Tanzania tumeshaanza kumuona ni mtu sahihi pale nyuma ndani ya Simba, alafu anaingia usiku. Sasa kesho mazoezi, je, hii haiwezi kuwa changamoto? Na hii mechi nzuri wadai?
Labda hilo la kwanza ambalo umesema la washabiki tuta control vipi kupitia, unajua siku hizi tiketi haziuzwi kama vile zamani. Hii ni dunia ya digital. Ukinunua tu wewe tiketi, ukinunua wewe huko, sisi na, hata sisi sio Ncard, sisi wenyewe tunajua kwamba kuna mtu kanunua tiketi. Yaani tiketi zile sisi tunaona kwenye graph washanunua watu 2000, 3000. Yaani unaponunua, unajua mifumo ya kisasa ya electronics. Kwa hiyo wala usio na shida. Ikishafika ile kiwango, ndio maana hata mechi zile ambazo watu wako wanafika 50,000 huwa tunatangaza kabisa sold out kwamba ishafika kiwango chetu watu 30,000, watu 45,000. Kwa hiyo ikifika kile kiwango bas bas. Hivyo hivyo katika uingiaji. Obvious hawezi kuingia mtu bila kadi. Kwa hiyo ikifika watu 8,000, 10,000, enough, enough is enough. Haiwezi tena kuzidi. La kuhusu wachezaji, ni kweli tungependa wachezaji waripoti mapema, lakini unajua kukuwa na majukumu ya timu za taifa na hao wachezaji walikwenda kwenye mechi na definitely wanazo match fitness. Bahati nzuri wachezaji wetu karibu wote waliokwenda huko wamepata mechi kucheza, kuanzia kina Chama, kina Onyango wenyewe na kina wote wamecheza, ni ambayo ndo changamoto kubwa kama wasingepata hizo match fitness. Wamecheza mechi, wamefanya mazoezi, na sio kwamba kocha mpya au wachezaji hawajawahi kukutana pamoja. Mfumo unaosema mfumo hautengenezwi kwa siku moja. Tayari Simba inajua, kocha anajua mfumo gani anaenda kucheza, na hao ni wachezaji wakubwa. Kumbuka hao ni wachezaji wa timu ya taifa. Namzungumzia Joash Onyango, ni top defender East Africa sasa hivi na ameshacheza Simba, kwa hiyo hatuna shaka yoyote kwamba anaweza kukop kwa haraka. Ni maelekezo tu ya mwalimu, tutachezaje kesho, tutafanyaje. Yule ni professional player, hahitaji kukaa miezi mitatu na watu washazoeana. Simba ina advantage moja, wachezaji wake wamekaa for long. Hawa kina Onyango ndo wapya na Bwalya na mwaka mmoja, lakini wengine wamekaa muda mrefu na wameweza kuingia kwenye timu. Kwa hiyo definitely haiwezi kutuathiri wala haiwezi kumathiri mwalimu.
Mwalimu wetu ni profesa, anajua nini anachoenda kufanya kwenye mechi hiyo. Yaani anajua mbinu za kwenda kucheza away na mbinu za kucheza nyumbani. Ni purely professor wa football. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Simba hatuna wasiwasi kuhusu matokeo ya Jumamosi. Muhimu ni washabiki kutimiza masharti ya CAF. Sababu hiyo tunahofu nalo lisije baadaye likatuharibia na ikaharibia kama alivyosema Barbara clubs nyingine. Sababu mwakani unafahamu tutakokota club nyingine tatu za nchi, tutazichukua tutaziweka hapa, tutaenda nazo. Kwa hiyo tusije tukaharibia hawa tutakaowakokota mwakani. Maisha.
Swali moja tu.
Naam.
Kumekuwa na tetesi nyingi mitandaoni kuhusiana
Za mechi hii lakini
ni kuhusu mchezaji wenu kama ni miongoni mwa wachezaji ambao mtatarajiwa kuwa naye Junior Lokosa katika mchezo unaokuja, sababu Abbas amethibitisha kwamba baadhi ya wachezaji wamefika na wachezaji wapo. Tutamani pia kufahamu uwepo wa Junior Lokosa kwenye kikosi cha Simba.
Junior Lokosa. Sasa hisi ni jukumu la tuzungumze baada ya mechi. Hivi tunaizungumziaje leo habari ya jukumu la Junior Lokosa kama atakuwepo atakuwepo? Kwa mfano mimi nitajuaje sasa hivi kwamba goalkeeper atakuwa Beno au Aishi? Si kocha ndo atakayeamua. Subiri baada ya mechi swali lako litafaa. Sasa hivi tu focus kwenye mechi kwanza. Swali yako ya fitna fitna utanituzuia. Asanteni jamani. Mtoto mdogo wewe umeanza uandishi juzi. Unaweza ukanitwist mimi wewe.